Naam, na katika taarifa nyingine ni kwamba marais kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wanakutana katika Ikulu ya Rais Nairobi kujadiliana kuhusu kikosi maalum cha kijeshi ambacho kinatarajiwa kutumwa katika eneo la mashariki mwa DRC kudumisha amani.
Na hapo jana wakuu wa majeshi kutoka eneo la Afrika Mashariki walikutana hapa Nairobi kufanya mipango ya jinsi operesheni hiyo itakavyotekelezwa.
Ya Afrika Mashariki.
Kikao cha Jumatatu hii kinafanyika siku 5 baada ya mwenyekiti wa EAC, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, kutangaza kwamba jumuiya hiyo itatuma kikosi maalum cha majeshi nchini DRC kitakachojulikana kama East African Regional Force, ambacho jukumu lake kuu litakuwa kudhibiti hali ya usalama mashariki mwa DRC, ambako kundi la M23 limetekeleza mashambulizi dhidi ya vikosi vya kijeshi la DRC katika wiki chache zilizopita. Miongoni mwa viongozi waliotarajiwa kuhudhuria kikao hicho ni marais wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Sudan Kusini na Kenya. Katika miezi kadhaa iliyopita, majeshi ya Uganda yamekuwa yakipigana na makundi ya kigaidi almaarufu ADF ambayo yamepata maficho kwenye milima iliyoko mashariki mwa DRC. Hatua hii ilitokana na mashambulizi ya kigaidi nchini Uganda mwaka jana. Mataifa ya Rwanda na Tanzania yana majeshi yake nchini humo, hasa katika maeneo ambayo yako karibu na mipaka ya mataifa haya mawili na DRC. Kenya ina majeshi yake nchini humo chini ya mwavuli wa operesheni ya kudumisha amani inayoongozwa na Umoja wa Mataifa MONUSCO. Mwaka jana, Rais Kenyatta katika mkutano na Rais Tshisekedi jijini Kinshasa alitia saini mkataba wa makubaliano wa kuvituma vikosi vya Kenya nchini humo kusaidiana na vile vya DRC kukabiliana na waasi wanaoleta matatizo katika eneo husika.
Congratulations.
Katika taarifa yake wiki jana, Rais Kenyatta alisema kwamba kikosi hiki maalum kitashughulikia mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kwa pamoja na vitengo vya ulinzi vya DRC na vilevile kutoa usaidizi kupitia MONUSCO kudumisha amani nchini humo. Viongozi hao wanatarajiwa pia kuzungumzia masuala mengine ya kidiplomasia na kiuchumi katika eneo hili. Leila Mohamed, NTV.